Kutokana na sakata ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii kumuhusisha askari polisi wa Zanzibar kujihusisha na masuala ya ushoga. Sasa kamishna wa polisi wa Zanzibar Hamad Hamis Hamad amesema wanamchunguza askari wao anayetuhumiwa kuwa ni shoga na ikithibitika atafukuzwa kazi na kushtakiwa mahakamani. Akizungumza na moja kati ya chombo cha habari jana ofisini kwake mjini hapo, Kamishna Hamad alitaja sababu tatu za kutokukubaliana na kitendo hilo ndani ya jeshi la polisi. Kwanza kabisa alisema ni kinyume cha sheria, pili akasema maadili, na tatu linamuondelea ukakamavu askari. Sasa kutokana na mkasa huo, Kamishna Hamadi aliyekerwa nalo aliambia iko chombo cha habari kwamba ofisi yake ina mpango maalum wa kuwasaka askari wake wote wenye hulka na kujihusisha na matendo ya aina hiyo. Sasa hapa na nukuu alichokizungumza, alisema kwamba jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na kadiria hivyo ikiwemo na kufanyiwa vipimo askari huyo ili kujidhihirisha kama ni kweli anafanya vitendo hicho. Ingawa tumeona video katika mitandao ya kijamii, lakini hatuwezi kusema moja kwa moja kama ni kweli ama sio kweli. Ndio hicho kitu ambacho kamishna huyo wa polisi Hamad kutokea Zanzibar alichokizungumza. Lakini pia baadaye ilikuja kutoka taarifa ambaye hapa nainukuu, alisema kwamba jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuhusu askari polisi anayetuhumiwa na kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ikiwemo kumfanyia vipimo kujidhihirisha kama anafanya kitendo hicho. Ikithibitishwa atafukuzwa kazi na kufikishwa mahakamani. Hiyo ni taarifa rasmi kabisa aliyozungumza kamishna wa polisi kutokea pale Zanzibar, Hamad Hamis Hamad. So kwa taarifa zaidi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.